Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tunaendelea na Dr. Charles Kimei, Mheshimiwa Latifa Juwakali, Mheshimiwa Maimuna Pathan wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii ya kuchangia kwenye mjadala huu wa hotuba ya bajeti ya Wizara ya Elimu. Niseme hivi na mimi nisichelee kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kuweza kuchukua hatua za kimapinduzi katika sekta hii ya elimu ambayo tumekuwa nayo muda mrefu, lakini kila wakati tumekuwa tunashangaa kwa nini hatuoni wajasiriamali wakijitokeza, hatuoni watu wakifanya mambo yale ambayo yanatokea maeneo mengine duniani. Lakini nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri wa Elimu na naibu wake pamoja na katibu mkuu na pia uongozi mzima wa wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijasema lolote niseme kwamba niliposoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri nilikuwa nasisimka sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kusema kweli ni ubunifu na ni vitu ambavyo vitahitaji nguvu sana, nguvu ya kifedha kutekeleza katika kipindi cha miaka hii inayokuja. Lakini nilipoangalia upande wa maduhuli yaliyokusanywa mpaka mwezi Machi 2023 yalikuwa ni bilioni 338.2 ambayo ni 54% ya kilichokuwa kimekadiriwa ambacho ni shilingi bilioni 624.7. Kwa hiyo nikajiuliza kwa nini wakaendelea kuweka maduhuli makubwa hivyo kwa mwaka unaokuja. Wameweka milioni 677.3. Ongezeko kubwa tu, lakini kwa jinsi ambavyo naona maduhuli yamekusanyika mwaka huu, naamini hawataweza kufikia lengo hilo, na pengine wangepunguza haya maoteo ya maduhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye hoja zangu. Kwanza, ni kweli kwamba tunaona kwamba kuna upungufu wa watumishi katika sekta ya elimu na sekta ya afya pia tunajua kuna upungufu mkubwa sana wa elimu. Lakini kwanza tujue kwamba tatizo sio kwamba hakuna walimu Tanzania. Walimu wapo, tatizo ni budget. Budget ina ukomo, budget ina constraint. Huwezi kuweka pesa zote mahali pamoja na wakati kuna mahitaji mengi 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 kwenye sekta nyingine, kilimo, maji na kote kunahitaji fedha. Kwa hiyo budget ina ukomo, na kwa sababu hiyo ndio sababu serikali haiwezi kusema tunaajiri leo kila mtu anayetaka walimu 10, 200 au 300 wenye nakisi wapate. Kwa hiyo mimi na sympathize sana na uongozi wa serikali kwamba tumejistretch, tumeji-overstretch sana, yani tumejiongeza sana kwa kuingiza concept ya universal primary education na universal health care. Sio kitu ambacho lakini gharama zake ni kubwa. Nchi nyingi zilizoendelea hazijaweza kufanya mambo haya makubwa ambayo serikali yetu inafanya, na hiyo sababu kweli tunatakiwa tuipongeze kwa sababu tumeji overstretch na bado tunaendelea, na ndio tunajikongoja hivyo hivyo. Sasa tuangalie kwa mfano katika upungufu wa walimu, mimi nafikiri kwamba tuiongeze zaidi. Kwanza kuna tatizo moja kwamba walimu wale walio mtaani bado hawajapata uzoefu. Sasa kwa sababu hiyo mimi ningesuggest kwamba wale ambao wanatakiwa wastaafu kwa miaka 60 tuongeze kidogo ile ustaafu wao hata wakifikia 65, lakini wale wana uzoefu na tukiwaongeza kidogo, tukiwa refresh kidogo, wanaweza wakaendelea kufundisha hasa yale masomo ambayo ni magumu kidogo kufundisha kama masomo ya sayansi, hesabu na kadhalika. Lakini pamoja na hiyo hatukujifunza wakati wa COVID. Watu walijifunza namna gani? Walitumia artificial intelligence. Mahakama imeweza kutengeneza mfumo ambao unatafsiri Kiswahili na kwenda Kiingereza hapo kwa papo. Kwa hiyo wakitoa ile hukumu ya Kiingereza na Kiswahili inatoka hapo hapo. Kwa hiyo kuna mambo mengi yametokea duniani jamani. Tutumie artificial intelligence, na huku tunakwenda kweli ni kutumia teknolojia kufundisha. Sio lazima kuwe na mtu asimame pale. Utakuwa robot inakuja inafanya hesabu zake, utakuwa na mtu mmoja anaangalia tu vizuri watu wamekaa wanasikiliza na baadaye kuwasaidia kuinteract. Lakini otherwise mimi naamini katika miaka mitano inayokuja mtashangaa. Artificial intelligence inaenda mbali sana na Internet of Things inaenda mbali sana. Kwa hiyo hakuna sababu ya Kujibana sana, tujue kwamba kuna uwezekano wa kupunguza gharama za uendeshaji, sio tu kwenye elimu lakini pia kwenye afya kwa kutumia mifumo hii ambayo inajitokeza. Niseme kwamba nashukuru kwamba serikali pia imeona umuhimu wa kutia mkazo kwenye shule za awali. Lakini niseme kwamba shule za awali unajua hazikuwepo. Zilikuwepo za kudanganya danganya za private na nini, lakini shule za awali proper hazikuwepo. Na nashukuru sana wizara imeweza kutupa shule moja ya mfano pale Kahe Magharibi kwenye kata ya Kahe Magharibi kule Vunjo. Lakini ukiangalia ile shule ilivyowekwa ni shule ambayo kweli watoto wengine wakienda wanaona wivu kabisa. Lakini je, kuna mkakati gani sasa wa serikali kuweza kutoa shule au kwenye kila shule ambayo ni ya msingi kuwe na shule ya awali ya kuanzia wale wadogo, ili kuweza kutekeleza sasa huo mkakati ambao pia watu wengi wanasisitiza kwamba elimu ya mtoto au uelevu wa mtoto unakuzwa kuanzia akiwa miaka miwili mitatu, sio unaanza kuanza miaka mitano alafu mtu hatajua kitu kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hilo liangaliwe kwa sababu ni jambo ambalo ni la msingi. Lakini pamoja na hiyo, kunahitaji kutekeleza hii mitaala mipya, sio kitu cha kufanya kwa siku moja, ni kitu ambacho kinahitaji muda wa mpito. Sio hatuwezi mwaka huu tunaanza, hakitakwenda kwa sababu kunahitaji ku prepare, kuandaa walimu na kuwa reskill na kuretool hawa walimu ambao tunao, kwa sababu lazima tuwape nyenzo mpya za kufanyia kazi, lazima tuwape elimu mpya. Namna gani? Kwa mfano mtoto mdogo unaanza naye, waangalie kipindi cha Bongo Kids. Mimi naangalia kipindi mpaka nashangaa, yule mtu anatengeneza kipindi cha Bongo Kids ambacho kipo kwenye runinga nyingi za hapa kwetu. Utaona kitu gani wanafanya. Unaona wanafundisha watoto mpaka unashangaa, unasema hata mtoto wangu akipita hapa akiangalia naelewa kwamba maana ya utu nini, na wanaelewa na wanauliza maswali, hiyo issue ya continuous assessment unaona kabisa pale inafanyika. Kwa mimi nashukuru sana kwamba pamoja na hiyo nafikiri serikali iangalie namna gani itaingiza kipindi hiki cha mpito kabla haijaanza kutekeleza, lakini maandalizi gani? Tunahitaji bajeti kubwa. Hii bajeti walionayo wizara hii ni dogo kwa kipindi hichi ambacho tunaenda. Kwa hiyo naamini kwamba mwaka hii tunaenda watapata nyongeza zaidi ili waweze kujiandaa na waandae walimu na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, issue ya VETA. VETA sisi wanasema wanatoa kituo cha VETA kwenye wilaya. Wilaya yetu ina jimbo moja Moshi Municipal, alafu ina halmashauri ya Moshi vijijini ambayo ina majimbo mawili. Sasa unaposema ni unatoa VETA moja inaenda pale mjini Moshi, basi. Kwa yale majimbo mengine hayana kituo cha VETA, ni makubwa, watu ni wengi chungu mzima. Unajua mtu anataka kusoma VETA ukamwambia achukue transport kila siku aende mjini kusoma, inakuwa vigumu sana, gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi naomba tuangalie huku kwamba pale ambako una majimbo matatu au mawili kwenye wilaya, basi tuangalie namna gani tutalocate namna gani hizo vituo vya VETA ili viweze kunufaisha watu. Hamna sababu ya kuwa kituo cha VETA ambacho mtu kwenda kwenye kukifikia yule mwanafunzi lazima atumie shilingi 5,000. Atafanya hivyo itakuwa ni kazi ngumu. Kama kule kwangu ni vigumu sana. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waziri aangalie hiyo issue ili aweze kuona kwamba kweli hatuconcentrate kila kitu pale mjini, pale mjini pale. Mimi sichukii kuweka mjini, lakini ukweli ni kwamba lazima tujue kwamba distribution spatial itakuwaje, kwamba in terms of spatial benefits. Mheshimiwa Mwenyekiti, halafu nashangaa tunapozungumza ufundi stadi. Hivi hakuna vyuo vya kilimo, vya ufundi vya kilimo? Kwa nini hatuna vyuo kama vipo vichache vya kilimo vyo ambavyo vitachukua kwenye hii nani ya kati? Watu watajifunza saa ngapi? Au kilimo hatujifunzi? Tunajifunza kwamba tunajifunzia huko huko tulizaliwa. Sasa hivi unakuja kilimo cha umwagiliaji, kilimo ambacho chenye tija kinaendeshwa na watu wanaofundishwa na wakajua kwamba faida zake ni kitu gani. Kwa hiyo naamini kwamba tunapozungumza vituo vya VETA, tujaribu kuona vituo vya kufundisha kilimo kwenye ngazi ya chini kabisa, kuanzia hata darasa la 7, kuanzia darasa la 5 kwenda juu huko, na wale wanaobobea zaidi wanakuwa ndio wataalamu, mabwana shamba na nini, tunaweka tunapeleka. Lakini tusikaze tu vituo hivi tena vinahitaji hela sana hivi vya VETA.
Hii ya kilimo hata havihitaji nyenzo nyingi sana, vitu vichache. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kingine kwamba pengine kwenye swala zima la bajeti hii niliangalia kwamba pengine ili kuleta tija kwenye elimu, walimu kuendelea kuripoti kwa TAMISEMI au kusimamiwa na TAMISEMI, mimi naona hiyo kwanza unapoteza kabisa mwelekeo wa walimu hao. Lakini kama walimu, kama wenzangu walivyosema, walimu kusema kweli ingefaa waangaliwe na wa graded na Wizara ya Elimu, wasibakie tu kwenye sera, lakini walimu wawe pale, kwa sababu tutajua jinsi ya kuwafundisha na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niunge mkono hoja. Asante.
Asante sana Dr. Charles Kimei.